Mtakavyo mtendewe, watendeni watu vivyo. Mtakavyo mtendewe, watendeni watu vivyo. Shairi langu latoka katika Injili ya Luka 6 kuanzia mstari wa 27 hadi mstari wa 38, na kibwagizo la shairi langu linakwenda hivi: Mtakavyo mtendewe, watendeni watu vivyo. Mtakavyo mtendewe, watendeni watu vivyo. Sauti alipazani kwa wafuasi kiwambia, adui muwapendeni enyi naonisikia. Mema muwatendeeni hata wanowachukia. Mtakavyo mtendewe, watendeni watu vivyo. Hata wakiwalaani wabarikieni nyinyi, zidi kuwaombeeni wanowaonea nyinyi. Mema na mtendeeni bila ubaguzi ninyi. Mtakavyo mtendewe, watendeni watu vivyo. Akupigaye shavuni la pili mgeuzie. Joho kikunyang'anyani kanzu simzuilie. Vitu kikunyang'anyani heri sikurudishie. Mtakavyo mtendewe, watendeni watu vivyo. Mkiwapenda jameni wale tu wawapendao, hakika fadhili gani mnawaonyesha wao? Maana walo dhambini hupenda wawapendao. Mtakavyo mtendewe, watendeni watu vivyo. Tena nawaulizeni wenye wema ndani mwao, mema kiwatendeeni wale wawatendeao. Hakika fadhili gani mnawaonyesha wao? Mtakavyo mtendewe, watendeni watu vivyo. Watu kiwakopesheni, sitaraji kitu kwao. Maana fadhili gani mnawaonyesha wao? Hata walio dhambini huwakopesha wenzao. Mtakavyo mtendewe, watendeni watu vivyo. Adui muwapendeni, mema muwatendeeni.
Tena wahurumieni afanyavyo wa mbinguni. Pia siwahukumuni wala siwakamateni. Mtakavyo mtendewe, watendeni watu vivyo. Watu vitu wapeni, nanyi vingi mtapewa. Kipimo cha kujaa ni tena cha kushindiliwa. Mtapewa vifuani kwa kipimo marijawa. Mtapewa vifuani kwa kipimo marijawa. Mtakavyo mtendewe, watendeni watu vivyo. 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 Amina.